Wanapigana sana pini, yaani ndumba ni nyingi sana na anayeongoza ni S2kizzy. So baada ya kibango ile alikuwa anatakiwa afanyie S2kizzy, wewe ndo ukaenda kuishikilia. Sasa mwamba kama kamaindi afu kakupiga pini kwanza, kapigiwa simu moja bibi au vipi, kakublock kwanza. Mzee wangu nasikia ukawa hoi bin tabani, pole sana.
Hiyo issue ya kuumwa hata sidhani kama ni juzi, kwa sababu kibango imetoka juzi na sidhani kama ni S2kizzy anahusika, ila sijui, ila mimi niliumwa kweli. Nahisi ni miaka 4 nyuma.
Yani,
Kisa mziki huu.
Mziki si ndio mnalogana sana huko, na nasikia S2kizzy mwanangu ana vikoba kila mahali, yani ukimvua shati tule bwana ni hatari.
Ni sijaijua kama S2kizzy kweli ana vikoba, na sijaijua kama eti kama S2kizzy mimi ashainiloga, hapana.
Mnalogana sana maproducer.
Ila nakumbuka mimi nilikuwa siko sawa. Lakini mimi kwa mujibu wangu kipindi kile nilikuwa najiona niko sawa. Mpaka nilipokuja kusaidiwa na mtu. Nilipokuja kusaidiwa ndo nikaambiwa kwamba wewe ulilogwa.
Ulilogwa na S2kizzy.
Sasa, sikwambia nimelogwa na nani. Niliambiwa tu wewe ulilogwa.
Okay.
Umenielewa? Kwa hiyo kuanzia sasa hivi inabidi uwe be careful sana. Kama utasali sali sana, kama yani wewe tu utajua wewe. Kama utaloga loga sana na wewe pia, kama utasali sana. Kwa hiyo mimi nitajua njia mimi niloichagua, kama ni kumuomba Mungu sana au kuloga sana.
Na unaanza sasa, simu ni nyingi.
Umeelewa? Kwa hiyo nilipoambiwa vile ndo mimi nilikuwa kweli sijielewi, nilikuwa kwa wakati ule nilikuwa niko naona ni sawa. Lakini nilikuwa nakumbuka, unakumbuka kipindi Mikocheni, nakaa Mikocheni. Mimi nilikuwa nakaa Mikocheni Kicha Tower floor namba 3.
Yeah. Kichwa tumekaa apartment moja pale na mwanangu. Yeah.
Ah, ndio maana ukamuita jirani eh?
Tajiri.
Jirani, yeah.
Okay, sawa.
Kwa hiyo baada ya pale, huyu labda ndo alikuwa hajui. Baada ya pale mimi ndo nikaanza kushuka kila kitu, kushuka yani kila kitu.
Yeah. Oh. Yeah.
Nikatokaga pale, sikujulikanaga nimeenda wapi.
Yeah.
Nilipotokaga pale nikaaso sana, nikaa sielewi. Nikaanza kurudi hustling za zamani, kutembea kwa mguu mbali mrefu.
Yeah.
Kipindi hicho nina tayari nina hit song, na ani, na bado sana, na mwambieni.
Yeah. Bado sana. Yeah.
Lakini nilikuwa namna fulani sijielewi. Kwanza nilikuwa sina hata simu hata ndogo.
Oh.
Sina, na laini tu ipo mfukoni. Na mtu akiniuliza anambia, hamna, fresh tu.
S2kizzy kakuloga.
Nilikuwa nina uwezo wa kutembea kwa mguu umbali mrefu bila mimi kujua kama ni umbali mrefu. Nilikuwa na uwezo wa kuchafuka nisielewe kama mimi nimechafuka. Ila mimi nilikuwa najiona tu mimi niko sawa.
Nakumbuka.
Umenielewa? Kwa kuna mwana ambaye alinifuata akanambia, ni mwanangu, siwezi nikamtaja jina ila namshukuru sana.
Yeah.
Aliniambia, wewe hauko sawa. Nikamwambia siko sawa kivipi? Hem, twende tukale. Tukaenda kwa sehemu pale Sinza pale toka Jimasekela, akanunulia msosi. Akanipeleka kwake, ofisini kwake. Aliponipeleka ofisini kwake akamwita mtu akamwambia, ustazi huyu hayuko sawa. Nabii huyu tumpigie dua kubwa sana. Hayuko kabisa sawa. Sasa mimi naona like siko sawa kivipi tena? Lakini kipindi hicho kabla ya kupiga dua tulikaa sana, nilikaa sana na yule mwana. Akanipeleka kageto fulani, yeye alikuwa anaishi na mke wake na mtoto wake. Akanipeleka kageto, akapanga kageto, akaniacha, akaniambia wewe kaa hapo. Yaani wewe kaa hapo. Msosi nikaa namtegemea yeye nini kila kitu.
Unaweza kumtaja pia ni nani Mashavu.
Umeelewa? Kwa hiyo aliponiweka pale dakika za mwisho nikaamua niweke Instagram na WhatsApp yangu kwenye simu yake. Ndo nikaweka, yani yeye ananiambia tu kuna fulani amekucheki, fulani amekucheki, kwa sababu nilikuwa sina hata simu. Umenielewa? Lakini nakumbuka siku moja ndo akaja na ustazi akanibeba, tukaenda kupiga dua, tukapiga sana dua, piga sana dua. Ilikuwa kama wiki nzima tunapiga dua. Umenielewa? Mwisho wa siku baada ya hapo ustazi aliponiambia uko poa. Umenielewa? Uko poa. Baada ya wiki mbili hivi tatu hivi nikaanza kujiona kweli niko poa. Jamaa akaniambia, bana Nandy kakucheki kuna Instagram ya, kuna WhatsApp yako, anakutafuta sana. Alipiga, nilipokea. Baadaye aliporudi akanipa simu nikaongea naye. Nandy akanipa, nilipofika kwa Nandy, Nandy akaniambia, oh, producer upatikani muda wote. By the way kuna kazi ya nje, umenielewa? Nimetumiwa, kwa hiyo nahitajika producer nirekodi, umenielewa? Vifaa vyote vipo. Kwa hiyo wewe, aliniambia una vifaa? Nikamwambia sina. Basi pitia kwa Kimambo kuna vifaa vyangu beba, alafu uje navyo nyumbani. Kwa hiyo nikaenda kwa Kimambo nikakuta. Ndio akaniuliza wewe vipi, mbona upatikani? Nikamwambia mimi sielewi, ila nilikuwa na matatizo. Nikamwambia tu nilikuwa na shida hapo kati ndio maana nimepoteza kila kitu. Pole pole pole, tukarekodi nini kila kitu. Akaniambia kwa hiyo ni ngoma ambayo mimi ilikuwa sio project yangu, ila aliniomba nimsaidie.
Ngoma gani mrekodi hapo? Okay, sawa.
Kwa hiyo tulivyorekodi tukamaliza kila kitu, akaniambia kwa hiyo studio yako, nikamwambia mimi sina chochote hapa unavyoniona. Ndo naanza. Kwa hiyo akaniambia basi sikia, hivi vifaa ni vyangu. Niliviweka tu kwa kimambo na vifaa vingine. Kwa hiyo wewe chukua hivi. Mtu akikuita nenda kapige session na hivi vifaa.
Okay.
Umeelewa? Kwa hiyo nikaanza. Alafu wakati naondoka nikaona hapa unyama. Umeelewa? Kwa hiyo nikaa na kinauli changu nikasema hapa naondoka na kinauli hiki mfukoni kitanisaidia hivi vifaa mradi nimevipata. Kwa hiyo furaha yangu ilikuwa ni ile.
Okay, sawa.
Lakini yeye akaniita nikaona hapa kwa akinipa na nauli unyama. Ndo akanipa 400,000, akaniambia wewe sasa hii nunua kisimu chochote ili wewe unapatikana.
Simu.
Umeelewa? Kwa hiyo lakini mimi ndo nikanunuaga iPhone 7.
Noma.
Kumbuka.
By the way, ngoja kidogo.
Kwa maisha yakaanzia hapo sasa mpaka sasa hivi safari.
Sawa. Pole sana.
Ila bado sijamalizana naye, nataka.
Ngoja basi tuweke vitu clear. Tuhuma za S2kizzy hizo ni tuhuma za kushiriki mambo ya kishirikina kwa LG. Hazijathibitishwa. Iwe hivyo msiri, si ndio?
Hivi unajua nikwambie ni kitu kimoja.
Yeah. Yeah.
Unajua mimi safari yangu ya mziki nilipoanza kuaso, nilianzia kuaso Tabata.
Yeah.
Yeah, kwa Zesti pale.
Tabata kabla ya kwa Zesti niliaso sana.
Benito. Yeah.
Nikaja nikafikia kwa Zesti pale.
Yes, yes, yes.
Kipindi hiko.
Nilipofikia kwa Zesti pale, huwezi amini mimi Sinza kuingia kuja kupambana Sinza, ni S2kizzy aliniita.
Yeah.
Umenielewa? Kwa hiyo S2kizzy ni mmoja kati ya watu ambao wamenisupport sana katika mziki wangu. Aliniita S2kizzy. Kwanza ilikuwa ni Whozu kafanya nyimbo kwangu pale Tabata kwa Zesti. Alafu S2kizzy akasema, hii kuna vitu inabidi niviongeze. Umenielewa? Kwa hiyo mimi nikawa bless, nikamwambia bana chukua data nenda peleka. Umeelewa?
Yeah.
Kwa akapeleka kule, akanambia kipindi naiongezea vitu wewe inabidi uwepo. Alikuwa Switch. Kwa hiyo nikaenda Switch pale. Switch pale ndo nikawa naenda nampigia simu naenda. Mwisho wa siku akaondoka S2kizzy Switch, akaniacha mimi Switch. Umenielewa? Baada ya hapo akahamia somewhere, akaniita njoo, umeelewa? Tukaanza kuishi tena wote mpaka pale nilipokuja kuachana na S2kizzy kuanza kufanya mishe zangu.
Sawa.
Kwa hiyo S2kizzy sina uhakika sana kwa hizo tuhuma ambazo wewe umesema umezisikia juu yake. Lakini ni mtu ambaye amenisupport sana.
Yeah.
Yeah.
Pablo, yeah.
Yeah. Msiri, sorry, usim.